Mbinguni. Sasa nikuulize, labda unashuka unatoka mbinguni unakwenda wapi? Yerusalemu mpya, sio Yerusalemu ya zamani ambayo iko Israeli, ambayo kimsingi ndio Mungu aliwafurumushia huko watu. Mpya inayozungumziwa hapo ni mpya, inashuka, inatoka mbinguni inashuka. Haleluya, haleluya. Yesu anakwenda, alisema naenda kuwaandalia makao ili nilipo ninyi, mimi na ninyi muwepo. Maana yake makao ya mwanadamu mbinguni hayakuwepo. Kwa hiyo huwezi ukaenda kule ukaishi kwenye makao ambayo hukuandaliwa. Ngojeni mimi nikaandae ya kwenu, kwa sababu hamkuumbwa mkaishi mbinguni. Naenda kuwaandalia yale makao, yanaitwa temporary place, ni makao ya muda. Mbinguni hatutaishi mbinguni, tutakwenda kukaa kwa muda tukisubiri kwenda mahali ambako Mungu ametuandalia. Yesu ametuandalia, naenda kuandalia makao ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Haleluya! Atatupeleka kule, huko ndiko tutakakoishi milele, sio mbinguni milele. Biblia inasema huko ndiko tutakapoishi milele, sio mbinguni, kwenye hiyo nchi mpya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanadamu aliumbiwa kuishi duniani, sio mbinguni. Haleluya. Alichokifanya Adam ni kwamba tu aliipindua plani A ya Mungu, mpango A aliupindua. Mungu akamtengenezea mpango B. Haleluya. Akaona okay, mpango A umeshaenda vibaya, akamtengenezea mpango B, akamleta Yesu. Mpango B. Utaishi kwenye mpango B. Wakati mpango A si uliharibika, tutarudi kwenye mpango A. Mpango B utatengeneza utaratibu wa mpango A. Ndipo atakapopruni kondoo na mbuzi, walio wema na waovu, waovu kwenda jehanamu, wema kwenda ambako Mungu alipakusudia penye mpango A. Ndio kisa cha kusema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya zinashuka, zinatoka mbinguni zinarudi duniani. Maana yake ile Yerusalemu mpya tukishaenda tukikaa, itakuja tutashuka nayo vile vile, tutakuja kuishi duniani kama Mungu alivyokusudia mwanadamu aje aishi duniani, asife milele. Maana kwenye ule mti Biblia inasema tutavikwa miili mipya ambaye haiharibiki wala haizeeki. Kama Mungu ataumba mzee, basi atakuwepo tu mzee, kwa sababu Mungu ameumba mzee. Kama kutakuwepo na vijana, watakuwepo tu vijana, kwa sababu Mungu kaumba vijana. Haleluya. Plani A ya Mungu inarudi pale pale. Ingawa mwanadamu na shetani waliharibu plani A, Mungu akaona haina shida. Mimi ni Mungu wa mipango. Mimi ni Mungu ninayekaa, ninawaza, alafu ninapata jibu kwamba sikuumba mwanadamu afe, niliumba mwanadamu aishi duniani, aishi milele. Okay, plani A imegoma, narudi kwenye plani B. Plani B itatengeneza maisha ya mwanadamu ya plani A. Atakayekaa upande wa shetani, jehanamu ya milele ipo, na atakayekaa upande wa kwangu atarudi kwenye plani A. Haleluya, haleluya. Wewe piga hesabu, tukishaondoka duniani alafu dunia yani ipatikana nani? Na mpango wa Mungu mwanadamu aje aishi duniani. Tukishaondoka duniani alafu ndio kuna wale wenzetu wale wakatengeneza dini yao. Oh, wakakachukua kale ka mstari kale. Kanasemaje? Watairisi nchi. Watairisi nchi ya kina nani? Heri. Hapa watu hawasomi Biblia hapa. Haleluya. Heri wapole, maana hao watairisi nchi. Nashangaa watu wamejituni kama magita ambayo yaliharibika yakatuniwa yakawa vizuri. Wamejituni, wanajiita wapole, wanaongea mpendwa. Anadhani ndio upole. Biblia haisemi hivyo. Wamejituni watu, maana wameandika, wamesoma mstari heri wapole, maana hao watairisi nchi. Inabidi wawe wapole ili wairisi nchi. Wanapita kila mahali, wakikuta gorofa anaandika hili la kwangu. Hey. Wakikuta kuna ka grocery hapo kamechanganya kana vinywaji vya kila aina, utasikia haka cha kwangu.
Amina.
Shetani hana adabu. Shetani akiamua kuvuruga mtu anamvuruga vizuri sana. Haleluya. Shetani akiamua kupotosha mtu anampotosha vizuri sana. Halafu wao wanasema hawafagi. Wakifa wanasema bahati mbaya. Haleluya. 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 Biblia iko wazi, kila nafsi itaonja mauti. Haleluya. Lazima tuondoke. Mungu aje asafishe dunia, alafu aje tena ailete ile aliyoiumba huko ije ikae tena duniani. Maana duniani tutarudi, maana tuliumbiwa sisi. Haleluya. Ataondoa kila uharibifu, alafu atapatengeneza tena upya. Haleluya. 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 Kwa hiyo Adam alipoenda kinyume na sheria ya Mungu, kimsingi aliondoa serikali ya ufalme wa mbinguni, ikaingia uharibifu. Sasa ile Eden haikuumbwa kwa ajili ya uharibifu. Ndio maana hao walishaharibiwa. Mungu akaona hawafai kukaa hapa kwa sababu wameshaharibiwa. Ndani yao kuna sheria na taratibu za shetani, hawawezi wakakaa Eden, ondokeni. Haleluya. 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 Ufalme wa Mungu ni utaratibu ambao Mungu ameuweka juu ya maisha ya mwanadamu. Uamsho ni kwamba watu wanafahamu ya kwamba katika maisha yao au katika ibada zao kuna kitu wamekosa. Ndiyo maana wanapofahamu ghafla wanaanza kuutafuta uso wa Mungu. Naandika eh? Naandika. Uamsho ni kwamba, au maana yake watu wanafahamu kwamba katika maisha yao au katika ibada zao kuna kitu wanakikosa. Kuna kitu wanakikosa katika maisha yao. Wamefahamu kwamba kuna kitu tunakikosa katika ibada na katika maisha. Wakilinganisha kati ya ibada zao na ibada zingine, unashangaa watu wanaanza kutafuta kwa nini. Ile kutafuta kwa nini ndio inaitwa uamsho. Kwa nini ibada zetu ziko hivi? Kwa nini ibada za akina fulani ziko hivi? Ile ndio inaitwa uamsho, kwamba sisi kuna kitu tumekikosa katika ibada zetu. Kwenye kule ipo watu tunaona wanaombewa wanapona, kwenye ibada zetu hakuna. Watu wanapoanza kutafuta ukweli uko wapi? Biblia inasemaje? Biblia inasema ombeeni watu, mtaweka mikono juu ya watu nao watapata afya. Kwa nini kwenye ibada zetu watumishi wetu hawatuwekei mikono? Okay, Biblia inasema toeni pepo. Kwa nini kwenye ibada zetu tunakaa na mapepo? Watu wana mapepo tunakaa nao. Takaseni wenye ukoma. Kwa nini kwenye ibada zetu kuna watu wenye ukoma hawaombewi wakapona? Unashangaa watu wanaanza kuutafuta uso wa Mungu. Ile ndio inaitwa uamsho. Sawa. Mungu tumekosea wapi? Mungu onekana kwenye ibada zetu. Bwana uko wapi? Yesu mtenda miujiza, maana imeandikwa wewe ulitenda miujiza, tena umesema yeye akuaminie wewe kazi unazozifanya yeye atafanya na kubwa kuliko hizo. Watu wanaanza kuutafuta uso wa Mungu. Huo ndio unaoitwa uamsho. Baada ya kugundua tofauti kati ya ibada zao na ibada za wengine, au Ukristo wangu na Ukristo wako. Ukitazama wote wa Kristo, lakini ndani tuna nguvu tofauti. Ukitazama wote tunamtaja Yesu, lakini ndani mwetu tuko tofauti. Unaanza kushangaa. Ukirudi kwenye Biblia unakuta Biblia kuna vitu inavisema ambavyo kwenye maisha yako havipo, ambavyo kwenye ibada zako havipo. Watu wakaanza kumtafuta Bwana. Haleluya. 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 Shetani alipoanza kummiliki mwanadamu, hakuwa anammiliki tu kirahisi kirahisi, alikuwa anammiliki kwa nguvu. Alikuwa anatumia nguvu zake na uweza wake. Haleluya. Huduma iliyopita tulijifunza habari za mamlaka iliyo ndani iliyo ndani ya neno la Mungu. Nikakwambia kila anayetawala anatawala kwa mamlaka.
Kila mwenye kiburi ana kiburi kwa sababu ndani yake ana mamlaka. Haleluya. Mwizi anaingia kwenye nyumba ya mtu hata hana wasiwasi, anapanga mkononi. Ndio maana anajivunia panga lake alilolishika. Jambazi anaingia mahali fulani kuupola, ana bastola, ameishika bastola. Ndio maana anaingia, kiburi yake iko kwenye bastola, nguvu yake iko kwenye bastola, nguvu yake iko kwenye panga. Mchawi nguvu yake ipo kwenye uchawi wake. Uchawi ukishaondoka hana nguvu tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Mlokole nguvu yake ni Yesu wake. Yesu akishaondoka ndani ya mlokole, mlokole ndo kwisha kazi. Haleluya. Sasa unaweza ukaona kuna mlokole ana nguvu na mlokole hana nguvu. Maana yake kuna uamsho unatakiwa uende ndani ya walokole. Wameokoka kidini, hawajaokoka kama Biblia inavyosema. Kwa sababu uokovu ni mfumo wa maisha ndani ya ufalme wa mbinguni. Ukishaokoka unatakiwa uanze kukaa, ufundishwe namna ya kuishi ndani ya wokovu na namna ya kuishi ndani ya mfumo halisi wa ufalme wa mbinguni. Sasa ukiokoka tu kwa kuwekewa mikono, kwa kukiri tu, ukakiri alafu ukaondoka, nimeshaokoka. Wakati kumbuka umeokoka, lakini una tabia za zamani, una mwenendo wa zamani, kila kitu cha zamani, unaishi kizamani, una hasira kama za zamani, unapigana kama zamani, mavazi yako kama zamani, jeuri yako kama zamani, domo lako kama zamani, mawazo yako kama zamani, kila kitu kama zamani. Wokovu sio tukio, wokovu ni maisha halisi. Kuna wengine wameokoka kwa tukio. Anakumbuka tu kuna tukio aliongozwa sala ya toba basi, lakini ameokoka ni tapeli kama zamani. Watu wana hofu na wewe na vitu vyao kama zamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako wokovu sio tukio. Mwambie tena wokovu sio tukio. Wokovu ni maisha halisi ndani ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tena na tena na tena. Haleluya tena, haleluya tena. Hebu niambie saa yako inasema saa ngapi? Mimi nilipoteza saa jamani. Kwa hapa naishi kimachale machale tu. Haleluya. 11:25. Haleluya. Tuendelee kidogo na mafundisho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo shetani anapomiliki mtu, anammiliki kwa nguvu. Haleluya. Ndio maana kuna watu hawawezi kutoka mikononi mwa shetani, kwa sababu shetani anatumia nguvu. Hatumia akili, nguvu. Huwezi ukamshinda shetani pasipokuwa na nguvu. Kinachotakiwa ni wewe uwe na nguvu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Tena na tena na tena. Tena na tena na tena. Mtu hawezi kutoka mikononi mwa shetani kwa sababu aliyemshika ni mwenye nguvu. Kwa hiyo anatakiwa aende mwenye nguvu akapambane na mwenye nguvu ili mateka atolewe, kwa sababu aliyemshika ana nguvu. Mtu aliyechukuliwa msukule hawezi akajikomboa mwenyewe, kwa sababu aliyemshika, kwa sababu aliyemchukua mateka kama msukule wake ana nguvu. Lazima aende mtu mwenye nguvu akapambane na mwenye nguvu, alafu akisha shinda ndipo amchukue. Haleluya. Usiposhinda haumchukui. Unaweza ukaenda ukapigwa. Nilikwambia jana, kuna kesi zingine msizipeleke kwa watu ambao wamepewa kuchunga. Peleka kwa makomando wa kiroho. Naweza mkachokoza vita kwa watu ambao haviwahusu. Haleluya. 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 Kuna mchungaji mmoja kule Arusha alipelekwaga mtu amepagawa na mapepo. Mchungaji akauliza, ehe, kuna shida gani? Akamwambia, sasa binti yetu huyu hapa mapepo yamempagaa muda mrefu. Mchungaji Akamwambia tuombe neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote, amina. Ndio mchezo ukao umeisha. Mimi nakwambia kweli, alikuwa mchungaji wangu, akapiga neema akaondoka. Halafu ile taarifa ilisema yule binti aliyopagawa na mapepo alishika kisu. Haleluya, haleluya. Mchungaji aliomba neema akaondoka. Haleluya. Maana hajui pa kuanzia na pa kuishia hapajui. Ndio maana mwingine akisikia tunaita misukule usikia sasa wakija mnawapeleka wapi? Hizo dini zingine hizo msijichanganye nazo hizo. Sasa akishakuja mnampeleka wapi? Maana hata tu pa kupelekwa hapajui. Haleluya. Haleluya. Alafu unakuta mtu anajiita Mpentekosti safi. Haleluya. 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 Hakuna mbingu ya Wapentekosti safi. Hakuna mbingu ya Wapentekosti safi. Kama upo hapa na kuchana live, watoto wa mjini wanasema hakuna mbingu ya Mpentekosti live. Hakuna mbingu ya MKKT, hakuna mbingu ya Moravian, hakuna mbingu ya Mwanglikana Mbaptisti, hakuna mbingu ya Mkatoliki. Na wala Katoliki haipeleki watu mbinguni, KKT haipeleki watu mbinguni, Baptisti haipeleki watu mbinguni, Moravian haipeleki watu mbinguni, Anglikana haipeleki mtu mbinguni, Roma haipeleki mtu mbinguni. Imeandikwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya! Njia ya kwenda mbinguni ni Yesu peke yake. Haleluya! Hakuna mtumishi imeandikwa yeye ndio njia, kweli na uzima. Hakuna. Hata Mtume Muhammad hakuna palipoandikwa Mtume Muhammad ndio njia, kweli na uzima. Soma Qur'ani kuanzia 1 mpaka inapoishia. Njoo kwenye Biblia imeandikwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya! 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 Akati unatembea kwenye dini yako, akati unaishi na dini yako, unisikilize. Uwe muangalifu kuisoma vizuri. Uwe muangalifu kutafuta wapi pameandikwa patanipeleka mbinguni, na nani atakayenipeleka mbinguni, na nani anayetengeneza hiyo mbingu, na nani anayeishi kwenye hiyo mbingu. Haleluya! Na nani aliyetoka duniani akaenda mbinguni. Haleluya! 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 Usipelekwe pelekwe tu kama mtu ambaye hana akili timamu. Haleluya! Haleluya! Tembea kwa akili na hekima ya kimungu. Tafuta kuijua kweli ya Mungu popote uliko. Kwenye kanisa lako tafuta kuijua kweli ya Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Ndivyo Herode alivyomuuliza Yesu. Yesu akasema mimi nimekuja kuishuhudia iliyo kweli. Haleluya! Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mmewafunga watu kwenye dini zenu, nimekuja kuwatambulisha kweli. Mmewafunga watu kwenye utaratibu wa ibada, nimekuja kuwaijulisha kweli. Maana utaratibu wa ibada hautawapeleka mbinguni wala haujaandaa uzima wa milele. Uzima wa milele haujaandaliwa na ibada ya KKT, haujaandaliwa na Pentekoste, haujaandaliwa na Moravian. Haleluya, haleluya. Uzima wa milele umeandaliwa na Yesu aliyesema nitakwenda, ninaenda kuandalia makao, nitarudi tena, nitarudi, munisubiri, nitarudi wanangu, nitawachukua tukakae pamoja nami, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mwambie Yesu ndiye suluhisho la matatizo yako, sio dini yoyote ile. Haleluya. Imefika mahali kweli ya Mungu inatakiwa itawale. Haleluya. Haijaandikwa Papa ndiye njia, kweli na uzima. Papa atakufa kama papa, Na mitume na manabii sio njia, kweli na uzima, na wachungaji pia sio njia, kweli na uzima. Yesu peke yake. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mwamafupa sio njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Simama juu. Haleluya. Haleluya. Wagonjwa na wahitaji, ninawahitaji hapa mbele. Muda umeenda. Huwai siku ya kesho tutaanza mafundisho mapema. Wagonjwa na wahitaji mbalimbali, umekuja kuombewa siku ya leo na shida wewe mwenyewe. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu
Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza Bwana,
unaweza, unaweza Bwana.
unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Yeah. Yesu.
Unaweza, unaweza Bwana.
Imba wewe, wewe
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
imba wewe. Hebu nyosha mikono yako juu tumwabudu Bwana Ramashata.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Imba wewe, wewe Baba, ni Mungu wetu,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Bwana. Baba unajibu,
Unajibu, unajibu, unajibu Bwana, unajibu, unajibu Bwana.
unajibu maombi. Yesu unajibu,
Unajibu, unajibu, unajibu Bwana, unajibu, unajibu Bwana.
Yesu unatosha, maisha
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
tosha Mwokozi. Yesu wasamehe,
Wasamehe, wasamehe, wasamehe Bwana,